What I'm telling the world is we should know that our final destination is that. So he's left me as an orphan. I was holding on him. I was learning from him. Everything that you see about me is from Raila and Raila's father. I don't know how you're going to fill in that gap. Raila's shoes are too big to fill. And I cannot even move near there because they are big shoes. We pray that whatever he stood for, we shall continue with this legacy. Questions?
In your list of memories, what stands out for you?
He's a man of honesty, he has integrity, and he loves his enemies. There are those who abused him, called him names, and at the end of the day, you see him laughing with them and embracing them and even appointing them to be part of him. So that's one thing that I've learned from him. That's why I've said that my party, and as I prepare to run for the elections in 2027, I've instructed those who believe in me, those who believe in what we do, not to abuse Ruto, not to abuse Raila, not to abuse Gachagua, but to impress each other. We need some kind of talk to Kenyans. We don't need to abuse each other. We need to tell Kenyans what we can do for them. And collectively, not just somebody. I can see a lot of my friends and my colleagues are now coming up to form groups to take over power. Yes, it's a good thing. But none of them has ever come to me to ask me what Roots Party stands for. And that's why I'm not joining any of those fellows. Thank you. The next question.
Describe Raila Odinga in one word. What would that be?
Say?
If you are to describe Raila Odinga in one word, what would that be?
Raila is an enigma, and Raila is a spirit. And Raila is one person who can climb a mountain without looking at it. It's not somebody that you cannot describe Raila. That's what I'm trying to say. He's the spirit. He's not dead, he's just sleeping because his spirit is well alive. Thank you.
You said that you're not going to join the other team, and do you think the death of Raila is going to change in any way the 2027 general elections outlook?
We don't need to speak about general elections now. Let's speak about burying the enigma, then we shall talk about any other thing.
Any best memories
It's my friend.
Best memories that you have?
Yeah, I lived with him in London. He's a man who loved laughter or laughter. And he's a man who never got annoyed. But when he looked at you, then you could just get a message and retreat in your system. He's a good man.
Thank you so much, sir.
Thank you.
Na bila shaka mtazamaji, huyo ni kinara wa Roots Party George Luchiri Wajackoyah akizungumza pale na waandishi wa habari akisema kwamba kumdescribe Raila Odinga itakuwa ni vigumu kwa sababu ni mtu ambaye amefanya makuu na amefanya mengi zaidi kwa miongo ambayo ameishi. Eric Kaga.
Nilikuwa naendelea na sasa, inabidi watu ambao wanakuja kuomboleza kwenu waje na chakula. Juu chakula haifai kutoka kwa wanaoomboleza, inafaa kutoka kwenye wana kuja kuwasaidia kuomboleza, na wale wanapiga bajeti yao. Ikifika kama sasa sisi tukiomboleza kifamilia, sasa unakutanga anko fulani amesimamia ng'ombe, mwingine anasimamia kitu fulani, ile kinyumba. So ile watu wanasemanga tulienda huko tukakula, watu wakaharibu chakula hiyo boma. No, actually mliwaachia chakula, hamkumaliza hata ya hiyo boma haikugu. Lakini boma hutoa ng'ombe. Kama sasa kwa Raila, kuna ng'ombe itatoka yenye iko kwa zizi la Raila ambayo ina signify uzito wake. Kila boma iko na one big zebu cow. Unaona zile za Khalwale? Hizo bull inakuwa, hakuna boma haina bull, hata ya huyu iko na bull. Yenye akianguka leo bull yake inakufa moja. Na mbona ilikuwa inakufa? Hii ni historia. Ilikuwa ina signify barabara ya kutoka Sudan tukikuja Kenya. Mtu mkuu akianguka, ile bull ilikuwa inachinjwa, hakukuwa na sanduku. Wajaluo walikuwa nazika.
Wakikuyu na wa mountain hawako wanazika, walikuwa wanafunga kamba wanakuacha kwa kichaka. Wakivuta waone kamba hairudi, wanaendelea na safari. Wajaluo walikuwa wanachukua ile bull, wana wrap body yako na ngozi yako na bull, ya ile ngozi ya bull, then wanaizika. Ile nyama ya bull ikibaki ilikuwa inafaa ikuliwe yote, iishe, ndio safari iendelee. Na ikiendelea, kama ni mimi mwanaume nimekufa na nilikuwa na bibi, ndugu yangu alikuwa anamchukua, wanaendelea safari. Na hiyo ndio jina kuoza, kuchukua bibi ya mtu ilitokea hapo. Si ati ni tabia lazima mtu achukue bibi ya mtu. Kwa ile safari tukielekea juu sasa tunaenda kifamilia, huyu ndugu yangu mkubwa atachukua bibi yangu amweke kando yake, waendelee safari. Na wakipata mtoto ni sawa, ni continuity. Na nipatie hiyo story sababu watu huchukulia vibaya. Then sasa inakuja mahali pa kukula. Watu wakikula, ile chakula ikibaki itabaki huko. So ilikuwa kila mtu, ndio kwa maana unaona Waluya na Wajaluo wanafanya hii tambiko na Wakisii wanapeleka chakula kwa kina Raila. Hivyo hivyo Odinga alipokufa walipeleka chakula. Enye itabaki, itabaki kule. Na ikibaki si ati wale wakiuza iwe fedha, watoto wa hiyo area yenye hawajapata shule nini watapeana school fee na vitu kama hizo. Tawi tunaita yen.
Yeri.
Hebu rudia yen, Y I E N. Yen, yen.
Yen.
Yen ina signify the shield.